Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa na simple kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu ambao unaliona kwenye video hii limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni ambayo itakuwezesha kukuletea taarifa moja kwa moja kwenye simu yako pindi ambapo tu tukiweka taarifa zetu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, na basi bila shaka zinakuwa zinakufikia popote ulipo, iwe ni ndani ya Tanzania ama iwe ni nje ya Tanzania. Basi taarifa zote za kimichezo unakuwa unazipata bila kuanza kuhangaika kuanza kuzitafuta huku na kule. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na pia wawakilishi katika michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Bana, ubora wa klabu ya Young African hauhitaji mara mbili kuweza kuzungumzia, kwa sababu kila mmoja anaweza kuona nini ambacho kinachojili kwa sasa. Anazungumzia katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga yupo juu kileleni akiendeleza mbio zake za kwenda kutetea taji lake kwa mara nyingine, taji la 30. Unazungumzia mabingwa wa kihistoria wenyewe. Sasa leo hii wapo uwanjani kuweza kumenyana dhidi ya IHEFU. Unaambiwa kwamba leo ndio usiku wa kisasi, yani kisasi kinakwenda kulipwa. Unafahamu kwamba Yanga kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakiteseka sana pindi ambapo wanapokutana na IHEFU katika masuala mazima ya kutafuta alama tatu. Imekuwa ni jambo gumu kweli kweli. Sasa chini ya kocha Miguel Gamondi ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza siku hii ya leo. Ikumbuka kwamba katika mchezo uliopita Yanga walikosa nyota wao takriban watano ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza, lakini baadaye wakapata ushindi wa magoli 3-1 pale kwenye uwanja wa Namungo. Sasa golini leo yupo Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu ubora wake, amekuwa na ni miongoni mwa magolikipa wazuri kweli kweli na bora kabisa kutoka ndani ya kikosi cha Young African. Huku namba 2 yupo Yao Kouassi, Atola Yao Kouassi, namba 2. Unafahamu ubora wake, uhitaji hata kuelezea kwamba Yao Kouassi amefanya nini na nini, lakini kila mmoja amekuwa akifahamu. Huku unazungumzia beki namba 3 anasimama leo ni Lomalisa Mutambala. Unafahamu ubora wake, mmoja kati ya beki ambazo kweli shughuli yake ni pevu kweli kweli. Huku unazungumzia namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanakiwasha kweli kweli katika safu ya ulinzi ya mabingwa wa kihistoria Da Young African, na amekuwa na wakati mzuri kweli kweli katika kikosi cha Yanga. Huku namba 5 yupo Ibrahim Bacca, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya viungo wazuri kweli kweli, mmoja kati ya mabeki wazuri kweli kweli na kikosi cha klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 6. Namba 6 yupo Abubakar Salum Sure Boy. Unafahamu kwamba nafasi ya Aucho ameweza kufanyia operation ya bega baada ya kuweza kupata majeraha, kwa hiyo yupo nje ya uwanja. Huku unazungumzia namba 7. Sasa namba 7 unakutana na Max Nzengeli kule. Max Nzengeli unafahamu ubora wake. Huku namba 8 yupo Mudathiri Yahya, shughuli Ikiwa ni pevu kweli kweli, huku wakizungumzia namba 9 sasa. Leo mwalimu ameweza kupenda kuanza juu akiwa Pacome akicheza kama nafasi ya namba 9, yani namba 9 kivuli, lakini muda wowote jua kwamba unaweza ukalia. Huku unazungumzia namba 10 yupo Stephane Aziz Ki. Shughuli ni pevu kweli kweli. Huku namba 11 yupo Okla Magic, unafahamu shughuli yake kwa kikosi kamili.